بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tunaendelea na darasa yetu ya Risalatul Hijab, Sheikh Al-Mufassir Al-Usuli Al-Lughawi Sheikh Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, darasa ambayo tulianza katika wiki iliyopita kwa muda wa siku mbili. Katika darasa iliyopita, baada ya kusoma muqaddima, tukasoma adillatul Qur'an al-Karim, dalili za Qur'an tukufu zinazoonyesha uwajibu wa kufunika mwanamke uso wake. Katika adilla zile ambazo tulizisoma, tulisoma dalili nne kwenye Qur'an, pamoja na kuwa almu'minu yakfihi dalilu, mu'mini yasa yamtosha yeye hata dalili moja, lakini walmunafiqu la yakfihi alfu dalili, lakini mnafiki yeye hata dalili 1000 hazimtoshi. Kila unampelekea basi atakufungulia mlango wa ihtimalat ili kwenda sambamba na matashi na matakwa yake binafsi. Asallallahu salama wal afia. Lakini kadhalika darasa iliyopita tulisoma adillatu sunna, dalili zinazoonyesha, dalili za sunna zinazoonyesha uwajibu wa mwanamke kufunika uso wake. Na leo insha Allah taala tusoma adillatul qiyas. Tuomba Allah tabaraka wa taala tuwafikishe katika hilo. Lakini kadhalik tutasoma adillatu almubihina likashfi alwajhi, dalili za wale wenye kujuzisha mwanamke kukashifu uso wake. Kesho insha Allah tutakuja kusoma aljawabu an hadhihi aladilla, jawabu za hizi dalili. Naam, adillatul qiyas, dalili za qiyas.
Ad-dalilu al-hadi ashar, dalili ya 11. Dalili ya 11, kwa sababu adillatul Qur'an zilikuwa 4 na adillatu sunna zilikuwa 6, zikawa 10. Sasa adillatul qiyas dalili ya 11. Sheikh anasema al-i'tibaru as-sahih wal-qiyas al-muttarad, mazingatio yaliyokuwa sahihi na kiasi ambacho ni chenye kuzingatiwa. Alladhi, kiasi ambacho jaat bihi hadhihi shari'atu alkamila, imekuja nayo, jaat bihi, imekuja nayo hiyo, hadhihi shari'atu alkamila, hii sheria iliyokamilika. Kitu gani? Wa huwa iqraru almasalihi wa wasailiha. Ndio sheria yetu. Sheria yetu imekuja kukiri maslahi na wasail za masalih, zimekuja kukiri masalih na wasail za masalih, walhathu alaiha, na kuhimiza katika jambo hilo. Jamani, tunapozungumza alqiyas as-sahih, tunapozungumza alqiyas as-sahih, manake tuzungumze imma katika qiyas al-illa, qiyasu al-illa. Qiyasu al-illa ni ile kiasi ambacho kumejengeka ndani yake nguzo nne, kwa maana imepatikana al-aslu, halafu imepatikana al-far'u. Tukiichukua far'u tukikutanisha na aslu, je, illa ni moja? Ikiwa illa ni moja, basi tunasimama moja kwa moja katika hukumu hii. Ndiyo kiasi, hiyo ndiyo kiasi. Ama kwa upande wa lugha wana maneno mengi katika jambo la alqiyas almuttarad, ambayo nasema ile ambayo tuwafiq qiyas ulama al-lugha alladhi buniya ala as-sama', kwa maana ni ile ambayo inakwenda sambamba baina ya alqiyas wal-isti'mal, baina alqiyas wal-isti'mal, kiasi kilichowekwa na wanawazuoni na matumizi ya kilugha yanakwenda sambamba. Hiyo ndio qiyas al-muttarad, hiyo ndio qiyas al-muttarad. Naam, mfano karafi fa'il, hakuna aliyekataa, sio katika kaida wala sio katika istimal kwamba fa'il anakuwa ni marfu' au nasbu al-maf'ul au kumnasibisha maf'ul. Kwa hii ndio qiyas al-muttarad ambayo ni yenye kuzingatiwa, tofauti na al-qiyas ash-shadh. Qiyas ash-shadh haielekewi. Naam, na hii al-khariju anil qaida, hii ni ile ambayo inatoka katika qaida. Mfano kwambia kharaqa athawbu almismara, msumari, kharaqa athawbu almismara, nguo imetoboa msumari. Wapi na wapi nguo ikatoboa msumari? Kwa maana hapa kuna tofauti baina ya alqaida pamoja na nini, alistimal. Hii ni alqiyas ash-shadh, hii ni qiyas ash-shadh, na nyingine kuna qiyas al-matruk ambayo wanaizungumza watu wa lugha. Kwa hiyo tunazungumza sisi ni alqiyas al-muttarad ambayo inakwenda sambamba baina alqiyas wal-istimal, baina alqiyas wal-istimal. Barakallahu fikum. Naam. Kwa al-i'tibaru sahih, mazingatio yaliyokuwa mazima, wal-qiyas al-muttarad, na qiyasi yenye kuzingatiwa, alladhi jaat bihi hadhihi sharia, qiyasi ambacho imekuja nayo sheria hii alkamila, sheria iliyokamilika. Nayo ni ipi? Wa huwa iqraru almasalih wa wasailiha. Ndo sheria yetu jamani, imekuja kukiri, imekuja kukubali maslahi na wasaili zote zinazopelekea katika maslahi, walhathu alaiha, na kuhimiza watu kuelekea katika masalih, wa inkaru almafasidi, na sheria yetu imekuja kupinga na kukanusha mafasid, wa wasailiha, na zile njia Na zile njia zake, wazajar anha, na imekuja kukemea. Fakullu ma kanat, tanbih, zingatia hilo. Fakullu ma kanat maslahatuhu khalisatan, kila kile ambacho kwamba maslahi yake yamekuwa ni khalis au rajiha ala mafsadatihi, kuyazidi mafsad, fahuwa ma'murun bihi, amrun ijab au amru istihbab, au amru istihbab. Jamani, nikwambie kitu kimoja, nukta muhimu hapa katika maslah. Kuna lile ambalo amri yoyote inayokuja katika sheria, amri hiyo imma itakuwa ina maslahatun khalisa au kuna maslahatun rajiha. Nini maana ya maslahatun khalisa na nini maana ya maslahatun rajiha? Maslahatun khalisa ni ile amri ambayo ina maslahi tu, hakuna hata punje moja ya mafsad, hakuna hata nisba moja ya nini, ya mafsad. Hii ndiyo maslahatun khalisa. Lakini kuna maslahatun rajiha. Maslahatun rajiha ni yale maslahi ambayo kuna nisba ukiangalia kuna mafsadi kidogo, kuna mafsadi kidogo, sawa. Hii ndiyo maslahatun khalisa na maslahatu arrajiha. Kwa hiyo mfano wa almasalihu alkhalisa alimanu billahi subhanahu wa ta'ala, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni maslahatun khalisa, hakuna hata punje, hakuna hata nisba ya faida ya kutomwamini Allah au ya mafsada ya kutomwamini Allah. Warajaahu, na kumtarajia yeye, wa tauhidu, na kumpwekesha yeye, wal ikhlasu lahu, na kumtakasa yeye Allah tabaraka taala. Hadhihi masalihun khalisa maqsuda, haya ni maslaha ambayo kwamba ni khalis tena ni maqsud bidhat, sawa. Kwa hiyo hii ndiyo maslahatun khalisa. Ama tunapozungumza maslahatu rajiha, maslahatu rajiha ni ile amri ambayo ndani yake ina maslah, lakini haiachi ndani yake kuwa na nini? Kuwa na mafsad, kuwa na mafsad. Mfano aljihadu fi sabilillah, mfano kupambana katika njia ya Allah. Kuna maslahatun khalisa kwa sababu Mtume sallam anasemaje? Anna aljannata tahta dhilali suyuf, kwamba pepo ipo chini ya vivuli vya panga. Kwa kuna maslaha katika amri ya nini? Ya jihad. Lakini je, hakuna mafsad? Mafsad yapo tutakayoyapata sisi. Yepi hayo? Kuuliwa. Vipi hayo? Mali zetu kuporwa. Yepi hayo? Kupoteza watu wetu. Haya ndiyo nini? Haya ni katika maslahatu rajiha. Ina maana tukiangalia jihad ina maslahatu rajiha, na ndio maana Allah akasema kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Kwa nini mwechukia? Kwa nini linachukiza kwenu nyinyi? Kwa sababu kuna mafsadi ambayo kwamba mnayaona yanapatikana. Makruhan linnufus wa ghaira muhabbibin, sio jambo ambalo linapendwa. Naam, sio jambo ambalo kwamba linapendwa. Kwa hiyo hayo ndio maslahatu alkhalisa na maslahatu arrajiha. Lakini katika mafsad kadhalik, katika mafsad kuna mafsadatun khalisa, kuna jambo ambalo lina mafsadi moja kwa moja, na amri yoyote ambayo anaigombe, katazo lolote ambalo analigombeza Allah tabaraka wa taala, katazo hilo imma litakuwa lina mafsadatun khalisa au kuna mafsadatun rajiha. Wazi jamani? Katazo lolote ambalo Allah analigombeza au kulikataza, lazima jambo hilo litakuwa lina mafsad khalisa au mafsad arrajiha. Katika mfano wa mafasid alkhalisa, mfano ashirku. Shirki hakuna maslahi ndani yake, hata yote ni mafsad, yote ni mafsad, sawa. Fahuwa akbaru alkabair wa akbaru dhunub, fahuwa mafsadatun khalisa laysa fihi ay, hakuna chochote katika maslaha au manfaa, fahuwa mafsadatun khalisa min jihati hukmi sharia, katika upande wa hukumu za, katika upande wa hukumu ya kisheria, katika upande wa hukumu ya kisheria. Naam, wazi jamani? Naam, naam.
Lakini mfano wa mafasidu rajiha, jambo ambalo limegombezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haliachi kwa nini? Kuwa lina maslahi. Mfano suala la ulevi, Allah anasema yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Kwa manafi'u linnas ndio nini? Ndio masalih. Ina maana ina masalih, lakini masalih za yaliyokuwemo hayajashinda na kuvuka mafsadi yaliyokuwemo, na ndio maana ikaitwa nini? Mafsadatu arrajiha. Wazi jamani, eh? Tuendeni mbele sasa. Kama ni hivyo turudi kwenye kitabu. Kwa fakullu ma kanat maslahatuhu khalisatan, kila kile ambacho maslahi yake yamekuwa ni maslahi mahdha, safi kabisa, au rajiha, au maslahi ambayo yana nguvu, yana nguvu, ala mafsadatihi, kuyazidi mafsadi yake, fahuwa maamurun bihi, jambo hilo ni lenye kuamrishwa, amru ijabin au amru istihbabin, katika amri ya uwajibu au amri ya kupendezeshwa. Wa kullu ma kanat, na kila kile ambacho kwamba, na kila katazo ambalo limekuwa mafsadatuhu khalisatan, mafsadi yake ni mafsadi safi, mafsadi ambayo ni mahdha au rajiha, au mafsadi ambayo yamepata nguvu, ala maslaha, kuyashinda maslahi, fahuwa nahyun, basi jambo hilo litakuwa ni katazo. Tena katazo wenyewe ni tahrim, imma kwa katazo la uharamu moja kwa moja, au nahyun tanzih, au katazo la nini, la mtu anatakiwa ajiweke nalo mbali. Kwa itakuwa ni imma ni nahyu tahrim au ni nahyu tanzih. Kwa hiyo amri yoyote ambayo Allah tabaraka wa taala ameiamrisha, imma itakuwa ina maslah khalisa au maslah arrajiha, na katazo lolote ambalo Allah ameligombeza na kulikataza halitoacha ndani yake kuwepo mafsadatun khalisa au mafsadatun rajiha. Katika maelezo tuliyoyatoa nini katika maslahatu alkhalisa ni mfano nini? At-tauhid wal-ikhlas wal-raja wat-tawakkul ala Allah. Hakuna mafsadi hata nisba moja, hata asilimia moja katika ikhlas. Ukasema katika ikhlas tunapata mafsadi asilimia 0.0, hakuna. Au kutakuwa kuna nini? Maslahatu arrajiha, mas'alatu arrajiha, manake kweli pana maslah, lakini kuna nisba kidogo cha mafsadi, hakuna kitu hicho. Mfano nini? Mfano kama jihadi, tunakwenda kupigana jihadi sisi, kuna pepo kule, kuna ngawira kule, kuna kadha kuna kadha, lakini ndani yake kuna kumwagwa damu yetu, kuna nini, kuchukuliwa mali yetu, kuna nini, kupoteza watu wetu. Hii yote mtekezea, kupoteza uzima, unakuwa mlemavu kwenye vita. Ina maana hii itakuwa ina maslaha arrajiha, haina maslaha alkhalisa. Wazi. Lakini katika mafsadi kadhalika, katazo lolote ambalo Allah amelikataza, ima litakuwa lina mafsadatun khalisa au ni mafsadatun rajiha. Katika mafsadatun khalisa, mfano ashirku billah, katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, huku kuna mafsad khalis, hakuna hata nisba moja ya maslahi katika kumshirikisha Allah tabaraka wa ta'ala. Kadhalika mpaka as-sihr, jambo la uchawi, hakuna hata faida moja unaoipata ndani yake. Lakini kadhalika katika mafsadatun arrajiha, mafsadatu rajiha, mfano nini? Mfano jambo la ulevi, kuuza ulevi, fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Sawa. Wa idha ta'ammalna sufura, twendeni sasa, tutakapozingatia sisi kutoka nyuso wazi wanawake, ndio as-sufura. Wa idha ta'ammalna sufura, tutakapolizingatia jambo la kutoka mwanamke uso wazi, hajiulizeni si wenyewe, je, mwanamke kutoka uso wazi, mwanamke kufunika uso wazi, kuna maslahatun khalisa au na maslahatun rajiha? Sawa? Kwa utajua ni amru ijaba au amru istihbab, moja katika hilo. Sawa? Wa idha taamalna sufura, ikiwa tutazingatia sisi kidhati hasa jambo la mwanamke kutoka uso wazi, wa kashfa almar'ati, na kukashifu mwanamke wajhaha, uso wake, lirijali alajanib, Kwa wanaume wa kando, wajadnahu, tutalikuta jambo hilo, yashtamilu ala, limekusanyika na mafasida kathiratin, mafsadi yaliyokuwa mengi. Wa in quddira fihi, hata kama patakadiriwa ndani yake. Wa in quddira fihi, hata kama patakadiriwa ndani yake, patakadiriwa nini? Maslaha, hata kama ndani yake kuna maslaha, fahia yasira, lakini maslahi wenyewe yatakuwa ni nini? Mepesi. Ikiwa maslahi ni mepesi, ina maana ni mafsada gani? Mafsada gani? Arrajiha. Nafahamiana? Kwa kutoka uso wazi mwanamke ndani yake kunakuwa kuna mafsada tu arrajiha, japo kwamba kutakuwa kuna maslahi, lakini maslahi yenyewe yatakuwa yameshindwa na mafsad. Ikiwa masalih yameshindwa na mafsad, mafsadi yako juu zaidi, ina maana hayo ni mafsadatu arrajiha. Tuko pamoja eh? Naam, naam, naam. Fahiya yasira, basi hayo yatakuwa ni mepesi. Fahiya yasira, hayo yatakuwa ni mepesi. Naam. Munghamira fi janibi almafasid, unaona hapo eh? Munghamira, ambayo yamemezwa hayo masalihi yayo, munghamira, yamemezwa fi janibi almafasidi, katika upande wa nini? Katika upande wa mafsadi, katika upande wa mafsadi. Fa min mafasidihi, kwa hiyo manake ukiangalia sasa, wajadnahu, tutayakuta yashtamilu ala mafasida kathira, imekusanyika ndani yake mafsadi yaliyokuwa mingi. Wa in qudira fihi maslaha, hata kama patakadiriwa ndani yake kuwa na maslaha, fahiya yasira, lakini maslahi yenyewe ni mepesi. Munghamira, maslahi yenyewe yamemezwa fi janibil mafasidi, katika upande wa mafasidi, na maana masalihi yatakuwa hayaonekani. Famin mafasidihi, naam, famin mafasidihi, miongoni mwa mafsadi zake, mafsadi yake. Famin mafasidihi, miongoni mwa mafsadi yake, alfitna. Alfitna, mafsadi. Tunaangalia kwamba kuna nini? Kuna mafsadatu arrajiha. Katika mafsad yanayopatikana mwanamke kutembea uso wazi, jambo la mwanzo ni alfitna. Fa innal mar'a, hakika ya mwanamke, fa innal mar'ata, hakika ya mwanamke, tuftinu nafsaha, huifitini nafsi yake, anaitia mitihanini, anaitia mitihanini nafsi yake, bifili, kwa kufanya mwanamke huyu ma yujammilu wajhaha, yale ambayo yanapendezesha uso wake, ma yujammilu, yale ambayo yanapendezesha wajhaha, kuupendezesha uso wake, wayabhihi, na yale ambayo yanaung'arisha uso wake, wayudhihiru, na kuudhihirisha, bilmadhhari lfatin, yale madhari yenye kufitini. Uso unadhihiri katika madhari yenye kufitini. Wa hadha min akbari dawai, na hivi ni katika vipelekea vikubwa, ashari wal fasad, ya kupelekea katika shari na katika nini? Katika ufisadi. Kwa maana mwanamke kutoka uso wazi, tuftinu nafsaha, anaitia mitihanini nafsi yake, anaitia katika fitna nafsi yake, bifili ma yujammil, kwa kuyafanya yale ambayo yanampendezesha yeye, yanapendezesha wajaa uso wake, sawa, wayabihihi, wayubihihi, na kile ambacho kina sawa na kuung'arisha, wayudhihiruhu, na kudhihirisha uso wake, bilmadhhari lfatin, yale madhari yenye kufitini. Wa hadha min akbari dawai, na haya ni katika vile vivutia vilivyokuwa vikubwa, asharu walfasad, katika shari na katika ufisadi. Hii ni katika mafsadi ya mwanzo, hii ni katika mafsadi ya mwanzo. Mafsadi ya pili, zawalul haya, kuondoka kwa haya kwa mwanamke. Zawalu alhaya, kuondoka kwa haya, anil mar'ati, kwa mwanamke, alladhi, haya ambayo huwa Hiyo haya hiyo minal imani, ni katika imani. Kwa maana mwanamke anapotokwa na haya, maana yake amepunguza nini? Amepunguza imani yake. Zawalul haya ni kuondokwa na haya, anil mar'ati, kwa mwanamke, alladhi, haya ambayo huwa hiyo haya minal iman, ni katika imani, wa min muqtadayati fitratiha, ni katika yale ambayo yanahukumiwa na maumbile yake. Maumbile ya mwanamke ni haya. Maumbile ya mwanamke ni haya. Mwanamke kutoka uso wazi anajikanushia yeye mwenyewe asili ya maumbile yake, sawa? Na ndiyo maana yule mwanamke ambaye wale wanawake wawili walionyeshezewa maji na Nabiullahi Musa alayhi salam, waliporudi katika wakati wa mapema majumbani kwao, mzee alishangaa kwa nini walirudi katika wakati wa mapema. Wakaeleza, tulimkuta mtu sisi huko ametusaidia. Yule mwanamke akaja, lakini Allah anasemaje? Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, akaja mmoja wao akitembea aliyakuwa ni mwenye kuona haya, kwa sababu hii ndo asili ya maumbile ya mwanamke, ni kuona haya. Vipi utahusisha baina ya kuona haya na kutembea uso wazi? Iangalie sheria, iangalie sheria. Mpaka mwanamke anaambiwa idhni ya mwanamke ni nini? Idhni ya mwanamke aliyekuwa bikra ni nini? Ni kunyamaza kwake. Ile kunyamaza ile, basi huyu kwamba ndo idhni yake, ameridhika huyu kuolewa. Maana sio jambo jepesi mwanamke kusema kwamba anamtaka ama simtaki. Maumbile yao ni maumbile ya haya, na ndio maana sheria ikamkiria kwa kitendo cha kunyamaza kimya kwamba huyu ameridhika, huyu tayari ameridhika. Zawalul haya ni kuondokwa na haya anil mar'a. Katika mafsadi ya pili ni kuondokwa na haya kwa mwanamke, alladhi, haya ambayo huwa minal iman, hiyo ni katika imani, wa min muqtadayati fitratiha, na ni katika yale ambayo yanahukumia maumbile yake. Maumbile ya mwanamke ni haya. Faqad kanat almar'a, alikuwa mwanamke madhrabal mathali, unaona ni kitu chenye kupigiwa mfano. Mwanamke amekuwa ni kitu chenye kupigiwa mfano fil haya. Faqila, basi pamesemwa kwa mwanamke ahya minal adhra, naona ni mwenye kuona haya kuliko al-adhra. Al-adhra ni mwanamke aliyekuwa bikra, mwanamke aliyekuwa ni bikra, mwanamke ambaye hajaingia katika ndoa. Ahya ni mwenye kuona haya minal adhra, kuliko yule al-adhra, mwanamke aliyekuwa bikra, fi khidriha, katika nini? Katika stara yake, katika stara yake. Asili ya mwanamke jamani, ni kuwa na stara yake ndani ya nyumba. Mwanamke aliyekuwa mwari, sio kila mgeni anayekuja unamtoa tu, unamtoa tu. Mwanamke ana hijabu yake ndani ya nyumba. Sio kila mgeni anamuona mtoto wako aliyekuwa mwari. Naam. Nini maana ya khidr? Khidr maana yake asitru alladhi, ni ile stara ambayo yakunu fi nahiyati albayt, inakuwa katika upande wa nyumba. Sawa? Majlisun fihi albikr, ni sehemu ambayo anakaa mwanamke aliyokuwa mwari. Mwanamke aliyokuwa mwari anaekwa huko, sio mwanamke anatoka toka tu, anatoka toka tu, mara kenda dukani, mara nenda kwa jirani, mara nenda wapi, mara wenda wapi. Mwanamke ana hifadhi yake maalum katika sheria. Kwa ahya ni mwenye kuona haya minal adhra, kuliko mwanamke aliyekuwa bikra, fi khidriha, katika stara yake. Wa zawalul hayai anil mar'ati, na kutokwa na haya mwanamke. Naam. Wa zawalul hayai anil mar'ati, na kutokwa na haya mwanamke, naqsun fi imaniha, ni upungufu katika imani yake. Naqsun fi imaniha, mwanamke ajiangalie, ikiwa yeye ana uwezo wa kupita uso wazi katika halaiki ya wanaume Bila ya kujali, basi aiangalie upya imani yake. Naqsun fi imaniha, basi ana mapungufu katika imani yake. Wa khuruju anil fitra, na kutoka katika maumbile allati khuliqat alaiha, maumbile ambayo ameumbwa nayo maumbile hayo, kwa sababu mwanamke ameumbwa katika maumbile ya kuona haya. Kimwona mwanamke we hajali yeye, hata pale kuna tusabini, salamu alaikum, hamjambo, wazima za siku. Hii si tabia ya mwanamke, hii sio tabia mwanamke. Akiona mwanamke yupo katika hali hiyo, ye kila mtu ni mtani wake, si muuza dagaa, si muuza mikate, si konda wa daladala, si dereva wa bodaboda, si bajaji. Namba za yani kwenye simu yake zimejaa namba za wauza mikate, zimejaa namba za wauza samaki, zimejaa namba za madaktari, zimejaa namba za bodaboda. Basi pekua vizuri imani yako, kuna nafsun fi imani, kuna mapungufu katika imani yako, katika imani yako. Naam. Wazawalu haya, na kuondokwa na haya, anil mar'a, kwa mwanamke, naqsun fi imaniha, ni mapungufu katika imani yake. Wa khuruju anil fitra, na kutoka katika maumbile allati khuliqat alayha.